Wanachama, mimi niwahakikishie kwamba tushirikiane kwa pamoja, tuweke pembeni matatizo yetu, tuungane, tuisaidie kusapoti timu, na timu naamini kwamba itakaa kwenye mstari mzuri.
Muda uchache ujao Young Africans itajitupa uwanjani kuweza kuwania kupata alama tatu kwenye mchezo wa tano wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2019 2020, ikiwa chini ya kocha mpya wa muda, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye sasa amezungumza jambo kabla ya wachezaji wake kuweza kuingia uwanjani dhidi ya Ndanda Football Club majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa zetu za hapa Afrika ya Mashariki. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo basi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Na mimi hapa ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Mwana Yanga wanachama pamoja na wapenzi wanafahamu kwamba leo timu yao inaingia uwanjani kuweza kusaka alama tatu muhimu kwenye mchezo wao wa tano wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara chini ya kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye amekabidhiwa kuweza kukinoa kikosi hicho mpaka pale watakapokuwa wameweza kumpata ama watakapomtangaza mwalimu mwingine ambaye atashika kikosi hicho. Young Africans ambayo kwenye michezo iliyokwisha kuicheza ya nyuma ilishatoa sare na Polisi Tanzania, lakini pia ilikubali kichapo mbele ya Ruvu Shooting, lakini ikaja ikapata ushindi mbele ya Coastal Union, na sasa enda kukutana na Ndanda Football Club kwenye mchezo wao wa tano. Je, wataendeleza rekodi ipi kati ya kuweza kupata matokeo ya ushindi ama sare au kupoteza kwenye mchezo huo? Watu wengi wanaitakia kila lenye heri Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo muda mchache sana ujao kuanzia hivi sasa. Kocha mkuu ambaye ni wa muda sasa, tuseme hivyo, Charles Boniface Mkwasa ametoa tamko kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu ambao mimi naweza kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa Charles Boniface Mkwasa Master, kwa sababu ndiye amepewa timu kwa wakati huu. Sasa anatakiwa kuweza kuwaaminisha wana Young Africans kwamba kweli wamemtimua Zahera kwa kutenda haki ama la, kwa ajili ya yeye kuweza kupata matokeo. Hicho ndio kitu pekee ambacho naifikiri anakihitaji zaidi ama wana Young Africans wanakihitaji zaidi kwa sasa. Mkwasa.
Wanaonekana na mwelekeo mzuri, wanakuwa wepesi katika kuelewa na ina imani nao kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri. Sasa mengine tutamwachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuko vizuri na vijana nimeona wako vizuri. Kwa hiyo ingawa pamoja na kwamba tumefanya mazoezi katika hali ya mvua, lakini kwa sababu mvua imetukuta tusingeweza kuacha, kwa sababu hata hiyo jioni pengine kesho inaweza kuja hali ya mvua. Kwa hiyo tumefanya katika mazingira yote. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba vijana watapata nguvu vizuri, kesho wataamka vizuri na wataweza kupata matokeo mazuri. Kwa wanachama, mimi niwahakikishie kwamba tushirikiane kwa pamoja, tuweke pembeni matatizo yetu, tuungane, tuisaidie kusapoti timu, na timu naamini kwamba itakaa kwenye mstari mzuri na wao watafurahi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watuombee kwenye madua yao yote, na wale watakapopata nafasi ya kuja kutuona itakuwa jambo zuri sana. Lakini mimi nawahakikishia wanachama kwamba hali itakuwa nzuri, mpaka sasa hivi hali ni nzuri na itazidi kuwa nzuri.
Haya, mambo yako hivyo, na wakati huu timu inajiandaa sasa kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu nyingine zote, lakini pia kubwa ni kwenye mchezo huo, na bado nafuatilia hapa kwa ukaribu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba ni nani ambaye leo ataanza ama ni kikosi kipi ambacho kitaanzishwa kuelekea ama kwenye mchezo huu kati ya Ndanda Football Club na Young Africans kutokea pale jijini Dar es Salaam. Muda wote kuanzia hivi sasa kikosi kitakaponifikia, basi nitahakikisha kwamba nakuletea hapa ili uweze kufahamu kwamba leo ni nani ameweza kupata bahati ya kuanza na ni nani ambaye ameanzia benchi ama ameanza kwa kusubiri ataingia kipindi kijacho ama wakati mwingine ujao. Kila mtu anaitakia kila lenye heri, hasa kwa wapenzi na mashabiki wa Young Africans, akiwemo Bill Gates ambaye anasema kwamba Yanga piga walimakorosho hao ili iwe aibu kwa Zahera. Alafu asante pia kwa Nemes David ameandika pia maoni yake hapa, lakini pia maoni ya Zaina Kapate nimeweza kuyaona kupitia hapo Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuyaandika. Naona nafasi pia kuweza kuniandikia chochote ama kuweza kushare chochote kuhusiana na hiki ambacho umekisikia, lakini pia kwenye mchezo huu ambao Young Africans wanaenda kucheza muda mchache ujao kuanzia hivi sasa. Tutarajie nini ama tutegemee nini kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kipo kwenye kipindi cha mpito tena, naweza kusema hivyo kwa sababu hawana kocha mkuu ambaye lakini anayekaimu ama ambaye ana kikosi kwa sasa ni kwa ajili tu ya muda huu. Nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, lakini pia ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako mtu mwingine pia wa karibu yako kwa urahisi zaidi, mwambie Voice Kitaa TV ndo home pa kuweza kupata taarifa zote na ripoti zote za kimichezo ndani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kila lenye heri kwa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Ndanda Football Club. Tarejea hapa kwa taarifa nyingine wakati mwingine.